Ikhwani, uhayikum bitahiyatin mubarakatin min indillah wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd. Ama ndugu yangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man lam yashkuru nnasa lam yashkurillah, mtu ambaye hawezi kuwashukuru watu wallahi hawezi kumshukuru hata Mungu. Wapenzi watukufu, tulikuwa tunasema kuhusu swala la vifaa. Kuna ukhti wetu, dada yetu kutoka kule Nairobi ametuma gharama yake, mimi ninaisema si ndogo, 6,500 ya Kitanzania tuseme, sijajua huko itakuwa ni shilingi ngapi, simtaji jina, ila ametuma hiyo tasadaku yake. Mwingine ametutumia 19,000, kuna mwingine ametutumia shilingi 5,000. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, hii si ndogo hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ambayo Allah anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, siku ambayo mtu atamkimbia rafiki yake, mtu atamkimbia ndugu yake, mtu atamkimbia baba yake, mama atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia mama, baba atamkimbia mwana, mwana atamkimbia baba. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, siku hiyo kila mtu atakuwa na jambo lake. Ndipo mtu ataambiwa nenda kazunguke mashariki na magharibi, ulete thawabu moja tu tukuongezee uingie janna, na mtu ataikosa. Subhanallah. Sasa mtu anapotoa hata kama shilingi 5,000, 10,000, 20,000, wallahi si ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fattaqun nara walau bishiqqi tamr, uogope moto wa jahannam walau kwa koko ya tende. Kumpa mtu sadaka. Hichi walichokitoa, kamera hii itachukua mauidha ya mashekhe mbalimbali, si itachukua tu ni ya Maalim Shabani atakuwa anazungumza habari hii, hapana. Mashekhe mbalimbali watachukua mauidha. Hii kamera au hivi vifaa vitakavyokuja mafundisho mbalimbali ya mashekhe yenye kuelimisha, alhamdulillah, itawafikia watu sehemu mbalimbali, itakuwa ni sadaka jaria. Wewe hata ukiondoka duniani watu wataendelea kuangalia mauidha, wataendelea kuangalia hizi klipu za kheri. Allah hatakuacha patupu, sadaka jaria yako itakuwa imefanya kazi. Nimeamua kulisema hili, mliotuma alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah awajaze kheri wa khaira ma jaza, Mungu awazidishie kila la kheri. Allah waondoshe maradhi, Allah wahifadhi na fitna, Allah wahifadhi na kila ina shari, awahifadhi na wanga na wachawi. Mwenyezi Mungu awafungulie kwa kila kenye uzito, awahifadhi na kila aina mahasidi. Ya Rabbi, waja wako hao wametoa, wenda ni maskini hawana chochote. Allahu akbar, wametoa kilillahi taala. Na mimi nimekuja kusema shukurani hizi, kidogo hichi nikiseme, kidogo hichi nikiseme, na tutasoma surati Duha. Sura hii ina siri kubwa, na nitarudia kuna sehemu mara saba. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawalipa kwa kile ambacho mlichokifanya, na tutasoma Alam Nashraha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka min al-ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda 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 walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidika yatiman faawa wajadaka dalan fahada wajadaka ailan faaghna fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin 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 wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Rabbi, nimesoma Alam Nashraha tatu.
Na nimesoma Wadhuha. Katika hii Alam Nashraha kuna sehemu Allah unasema inna ma'al usri yusra, hakika kila lenye uzito kuna wepesi ndani yake. Kila mtu anapopitia magumu zaidi, basi akifanya subra kilillahi taala, asipomshirikisha Allah na akamwelekea Mwenyezi Mungu, yusra, uwepesi upo karibu. Na kwenye aya nyingine umesema fa amma man tagha fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, yule mwenye kutoa akasadikisha majambo mazuri akamcha Allah, basi Allah humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Sura hii nimeisoma inasema inna ma'al usri yusra, hakika jambo lolote zito mbele yake kuna wepesi. Ya Rabbi, waja wako waliotoa hichi kidogo, ya Rabbi waone kwa jicho la kheri ya Allah, kwa idhini yako waangalie kwa jicho la huruma, watilie baraka kwenye majambo yao ya Rabbu jalla jalaluhu. Wametoa wenda hawana lolote, sema kwa sababu tu ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu azza wa jalla, nimesoma Wadhuha, kuna sehemu nimerudia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, watakaoingizwa peponi watanadiwa na Mola wao kwamba Mola wako atakupa mpaka uridhie. Peponi hamna mtu ambaye atakayepewa akasema mimi nimedhulumiwa. Wala saufa, Mola wako atakupa mpaka uridhie. Subhanallah. Mwenyezi Mungu azza wa jalla, kabla hujawaondosha duniani waja wako hawa watatu wametuma tasadaku zao, ya Rabbi wape mpaka waridhie kabla hawajaondoka katika mgongo huu wa dunia. Na wewe Allah kwa kupitia kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam umesema yule mtu mwenye kutoa moja basi utampa 10 kabla hajaondoka katika mgongo wa dunia. Ya Rabbi, waja wako hawa waone ya Allah, waone ya Rabbi, waone kwa jicho la huruma ya Allah. Mwenyezi Mungu azza wa jalla, hawakutoa kwa sababu wanacho kingi, walitoa kwa sababu wameguswa na jambo la dini, na haya ninayoyafanya ni kwa ajili yako ya Rabbu jalla jalaluhu, kuwatoa watu kwenye ushirikina, ukawaelekeza njia iliyokuwa sahihi, watumie Qur'ani. Ni jambo adhimu sana ya Rabbu jalla jalaluhu. Waone waja wako hawa. Sura hizi nilizozisoma, Mwenyezi Mungu azza wa jalla uzikubali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana iftah lana umurana, Allahumma iftah lana umurana, Allahumma iftah lana umurana fa innaka khairul fatihin. Allahumma arhamna fa innaka khairur rahimin. Allahumma hdina wa najjina min alqawmi adh-dhalimin. Wa hab lana ar-riha tayyibatan kama hiya fi ilmika wa anshurna min khazain rahmatika. Wahmilna hamla al-karamati ma'a as-salamati wal afiya fi ad-din wad-dunya wal akhirah ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ishfina mardana warham mautana. Ya Rabbi, waone maiti zao, sadaka yao hii waliotoa itia huruma mpaka kwa marehemu wao waliotangulia mbele ya haki. Watilie huruma wao na kizazi chao, wajalie wapate kizazi kilichokuwa cha kheri ya Rabbu jalla jalalu. Kila aliyochangia sadaka yake katika jambo hili ya Rabbi, muone kwa jicho la huruma ya Rabbu jalla jalalu. Wangapi wanasikia mnada huu na wana pesa na wana pesa nyingi na wana uwezo mkubwa. Jambo hili sangine angeweza kulifanya yeye tu, lakini ya Rabbi hukuwapa taufiki, umewapa hawa wanyonge. Ya Rabbi, na kuomba waone huruma waja wako hawa. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa bariki wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, na kuomba kwa idhini yako dua hii mikono kabla sijashusha huko walipo, Mwenyezi Mungu azza wa jalla, na kuomba watatulie matatizo yao ya Rabbu jalla jalalu. Wabillahi walillahi khazainu samawati wal ard, kwa Mwenyezi Mungu ndio kuna hazina ya mbinguni na ardhini. Ya Rabbi, wewe hufilisiki wala huchoki katika kuwapa waja wako na hupendwa kuombwa. Ya Rabbi jalla jalaluhu, waone waja wako hawa. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair wa khaira ma jaza, kwa kila ambaye aliyochangia kidogo hichi, Mungu amuone kwa jicho la huruma. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.